Kuna maisha ya rohoni na mwilini. Sasa umakini mkubwa unahitajika na vitu ambavyo tunavitazama kwa macho yetu, aidha macho ya kimwili au macho ya kiroho. Haleluya! Na ndio maana katika Ayubu tunaona Ayubu anafanya agano na macho yake ati asimtazame msichana. Hivyo hivyo na sisi tuna uwezo wa kufanya agano na macho yetu tusitazame uovu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna madhara makubwa ambayo yanatupata pale tunapotazama hivi vitu vya uovu. Inaweza ikawa ni picha. Uovu, uharibifu unakuwa umeshapita, giza linakuwa linaingia katika macho yako. Kwa macho yetu ni taa ya miili. Kama jicho likiwa na nuru, mwili unakuwa katika nuru, au kama jicho likiwa bovu, miili inakuwa katika giza. Sasa hii ni both mwilini na rohoni. Unakuta sasa ulimwengu wa roho unaona vitu vibaya vibaya, unaona watu waliokufa, unaona mapepo, mashetani, majini, unaona si upo makaburini, unaona upo gizani. Hayo yote ni uharibifu, lakini chanzo kilikuwa ni nini? Jicho lako lilitazama uovu, jicho lako lilitazama uharibifu, ukakosa maarifa ya kulitakasa lile jicho. Kuomba Bwana, ninaomba uondoe uharibifu wote. Omba Mungu atie nuru katika macho, utaona vitu ambavyo vinampa Bwana Yesu Kristo utukufu. Tunaona katika maandiko pale kuna mwanamke alifunguliwa macho na Bwana Yesu, akakiona kile kisima, akaona baraka zake, akaenda kuzichukua zile baraka. Baada ya kuharibu haya macho, macho yani kuwa na ubovu, kuwa na giza, utashindwa kuona baraka ambazo Mungu anakupa mbele yako. Haleluya! Tunaomba Bwana Mungu, onyesha, nionyeshe baraka, nionyeshe njia ya kupita, nionyeshe kitu cha kufanya. Mungu anakuonyesha, lakini kwa kuwa hukuomba Mungu afungue macho yako, unakuta unashindwa kuona sawasawa. Unakuwa kama yule mwanamke, yamkini asingefunguliwa macho, asingeona kile kisima, asingeziona zile baraka. Sasa unakuta kuna baraka ipo hapo mbele, umeomba kwa muda mrefu, umefunga, Mungu amekuletea, ila kwa kuwa umeshindwa kuombea macho yako, unapishana na ile baraka, unapishana na ule muujiza, unapishana na kusudi la Mungu. Mungu akiyafungua macho yako unaona utukufu wa Mungu. Na watu wanaelezeaga maono, wanasema kwamba tulikuwa watu wengi, lakini mimi peke yangu ndio ninamuona. Kama ni mchawi namuona ule mchawi, naona ile pepo linapita, lakini wengine hawaoni. Sio kwamba wale watu wengine ni vipofu, yamkini wale watu wengine wamefanya agano na macho yao wasione uovu, na ndio maana hawaoni. Lakini wewe ulikosa maarifa, unatambulishwa kwamba wewe macho yako yanaona uharibifu, hujafanya agano. Sasa fanya agano. Lakini wengine tutatafsiri kwamba mimi ndo ninaona ulimwengu wa roho, wale ni vipofu ndio maana hawaoni. Hapana, Ndio maana katika ndoto na maono tuombe sana hekima ya Roho Mtakatifu tukapate kujua. Shalom.